Unapoongelea kinara wa ubunifu wa teknolojia na maono ya juu kwa karne hiyo, sio ajabu kuona jina la Elon Musk likiwa mbele zaidi. Ni mzaliwa wa Afrika Kusini, lakini kwa sasa ana uraia pia wa nchi ya Canada na Marekani. Kama ilivyozoelewa Silicon Valley kuiba watu wenye vipaji mbalimbali kutoka duniani kote, basi huenda huyo naye akawa kinara wa watu hao ambao vile vile waliibiwa. Huyu anamiliki kampuni ya kutengenezea magari ya teknolojia ya juu yenye kutumia umeme maarufu kama Tesla, na ndiyo kwa sasa kampuni namba moja kimapato katika kampuni za kutengenezea magari. Huwezi amini, taifa kama la Marekani wanamtegemea huyu kwa sasa kwenye mambo ya anga kwa kushirikiana na NASA. Kupitia kampuni yake ya anga SpaceX alifanikiwa kupeleka wanasayansi wawili wa NASA kwenda na kurudi katika kituo cha anga cha kimataifa ISS. Kwa mwaka huu wa 2020, ukiachilia nchi ya Marekani, huyu ndio mtu anayefuatia kwa kupeleka satellite nyingi nje ya dunia. Amepeleka satellite 715 za Starlink akizizidi nchi kama China na Urusi, na ana mpango wa kupeleka satellite 12,000 ndani ya miaka hii miwili akiwa na lengo la kuitawala anga. Huyu jamaa ana kampuni yake ya Neurotechnology ambayo inajihusisha na utengenezaji wa kompyuta za ubongo, na katika maono na juhudi zake amehakikisha dunia kwamba mpaka mwaka 2050 tayari kupitia kampuni yake hiyo atakuwa wameshafanikiwa kutengeneza vifaa ambavyo vitakuwa na uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu kama ubongo, ili kusudi kama inatokea mtu anakufa kwa wakati huo watakuwa na teknolojia kuweza kutengeneza mtu, basi wampandikize hicho kifaa chenye kumbukumbu ili kuweza kumrudisha mtu huyo katika maisha ya kawaida. Noma sana. Kupitia kampuni hiyo pia anaamini mpaka mwaka 2050 na kuendelea watakuwa na teknolojia kuweza kumuongezea na kuwafanya binadamu waishi miaka mingi zaidi, yani binadamu waishi miaka 150. Mzezani, hii ni noma sana.
Bwana, no more drama.
Sasa huyu jamaa amethibitisha kupitia kampuni yake ya anga ya SpaceX mwaka 2024 watampeleka binadamu wa kwanza katika sayari ya Mars, na huenda katika maisha ya baadaye wataitawala sayari hiyo na kadha wa kadha. Vitu vingi sana kuhusiana na mshikaji huyu ambaye anatambulika kama Elon Musk. Kuna mambo mengi ambayo anafanya, lakini kitu kikubwa ambacho nakwambia ni kwamba sasa hivi ni kati ya matajiri watano wa dunia.
Naam.
Noma sana. Mshikaji asili yake ni South Africa, lakini mimi asili yangu ni Tanzania. Nguzo Mr. RMOMOD.